Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo, 2020-21 wameweza kuchukua hilo kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup kule mkoani Kigoma. Wameweza kubeba ndoo nyingine tena wakitetea taji hilo. 2020-21 wameweza kumaliza nafasi nzuri kabisa na pia klabu bingwa kwa kuweza kufika hatua ya nusu fainali. Unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na CEO wake, hapo anazungumzia Babra, baada ya kile kilichoweza kutokea cha Manara kuweza kumshushia mvua nzito ya matusi pamoja na lawama CEO, akidai kwamba CEO anataka yeye na Mo ndio wao wamiliki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na kuweza kumshutumu kwamba Haji Sunday Manara anahujumu klabu ya Simba kwa kuweza kukutana na viongozi wa Young African siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Simba na Yanga kule mkoani Kigoma, na kuweza kulipuka maneno mengi akiweza kumwahidi siku ya Jumatatu ya tarehe 26 atakwenda kumwanika mbele ya waandishi wa habari, ataita place pale ili kuweza kuwaeleza yale yote ambayo yamekuwa akiweza kutokea ndani ya klabu hiyo, kwa viongozi kuweza kufukuzwa, sakata la kina Mkude na vitu vingi sana. Sasa waandishi na Watanzania kwa ujumla wakawa wanasubiri iweze kufika siku hiyo, tofauti na ile siku ya mechi, wakawa wanasubiri kuna siku nyingine ya Jumatatu ya tarehe 26 kwamba wataenda kusikia makubwa yote ambayo yamekuwa yakiweza kutokea ndani ya Wekundu wa Msimbazi, hususan kuna mambo ambayo yameweza kuwa yanajificha, yanafanywa maamuzi ambayo yakuwa yanasintofahamu na mashabiki wanakuwa wanajiuliza inakuwaje, japokuwa wanapata ushindi. Sasa Haji Sunday Manara badala yake ameweza kuandika ujumbe huu ukionekana kama ni kuweza kuomba msamaha kwa CEO, na akaandika kwamba siku ya Jumatano hadi leo ndio siku nilizoongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu, pengine kuliko siku zote ya maisha yangu, lakini WhatsApp na DM ndio ilikuwa balaa hapo, usiulize SMS na email yenye kila mmoja akiniambia lake. Kiukweli nimewasikia kama binadamu, acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Faruku Bagozi, TSN na mbunge wa chama maarufu Mheshimiwa January Makamba, mwenyekiti wa bodi ya Salim Try Again, ambao wamefanya conference call nyingi na wote wengine wameelewa, na sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba, timu ya maisha yangu, kapteni wangu. Akaweza kumzungumzia John Bocco, always naamini katika wewe, linapokuja naoza wa mfano tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini na saa za heshima ya jana nikatai kwa mfano kusikiliza. Mashabiki wote wa Simba, waandishi mliokuwa mnaamini press yangu, akasema kwamba press yake anaomba samahani, acheni ibilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine, ila walioumia kwa ajili ya Simba again pole, samahani kwa wale akina sie, na waambieni ndoo ya maji haijazwi kwa upepo. Hicho ndio alichoweza kukiandika Haji Sunday Manara, na waandishi wakaweza kukitafsiri kwamba Haji Sunday Manara ameweza kumuogopa CEO kwa sababu anajua Ataweza kutenguliwa katika ile nafasi yake, japokuwa anadai kwamba analipwa 700,000, lakini 700,000 ni nyingi na kuna madili mengine ambayo anakuwa anayapata kama ubarozi na nini, huenda akaogopa kuweza kuyapoteza, ndio maana akaweza kukaa kimya. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, wewe unaonaje, kweli ameogopa?